Tuko katika shule hii ya Kiva katika wilaya hii ya Handeni mkoa huu wa Tanga. Na leo ni kikao cha wazazi, na wazazi kwa kweli wamefurika kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo ndugu watazamaji, ni kwamba sasa ni zamu ya mwalimu mkuu Mwalimu Masudi aweze kueleza namna gani shule hii inafanya vizuri, aweze kueleza ufaulu wa watoto wa shule hii ya sekondari kata hii ya Kiva. Mwalimu, karibu.
Ndugu mwenyekiti wa bodi ya shule, ndugu walimu pamoja na wazazi, habarini za saizi. Kama alivyoanza kusema mwenyekiti wa bodi kwamba tuko hapa kuzungumza taaluma, kwa maana ya kwamba tunapozungumzia chakula, tunapozungumzia nidhamu, hii yote ni kujenga taaluma. Sasa kwa mwaka jana, kwa maana 2022, vijana wetu 91, I mean 92 walifanya mtihani wao wa kumaliza kidato cha 4 na matokeo ni kama ifuatavyo. Divisheni tulipata divisheni 2 mbili, lakini tulikuwa na divisheni 3 25, tulikuwa na division 4 64 na division 0 ilikuwepo moja. Kwa hiyo lengo bado ni lile lile la kuhakikisha kwamba tunatoa division 0, tunatoa na division 4. Kwa hiyo tuko hapa wazazi kwa pamoja kujadiliana sasa ni kwa namna gani tutadhibiti hivi visababishi tulivyokuwa tunavizungumza hapa, kwamba tulikuwa tunazungumza namna ya kudhibiti utoro, wanafunzi kuwa na nidhamu, kuwepo na chakula mashuleni. Hii yote ni ili hii division 0 na division 4 tuweze kuitoa, kuwa na wanafunzi wako hapa, wako smart, wako vizuri kwa ajili ya kupata masomo yao. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa, na bado jitihada zipo kwa walimu, kwa maana ya kwamba walimu wanafundisha ipasavyo, kuingia kwenye vipindi vyao, na kama kuna changamoto yoyote basi tunaisolve kwa haraka zaidi ili kuhakikisha kwamba kile kinachotakiwa kupatikana kwa wanafunzi basi kinapatikana kwa muda mwafaka. Naomba kuwasilisha.
Jamani, kuna mwenye swali katika haya yote ambayo tume